Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Jana Dr. Shika alizidiwa asubuhi, aliniambia anaumwa sana, na kweli alitapika.
Oh yes, unakumbuka mwishoni mwa mwaka 2017 miongoni mwa msemo ambao ulitrend sana ama msemo ambao ulitumika sana, 900 itapendeza, ni miongoni mwa kitu ambacho kilitrend sana, na mwanzilishi ama mtu ambaye alifanya hilo jambo ama huo msemo uweze kuchukua airtime na watu kuweza kutumia na nini, alikuwa anafahamika kwa jina la Dr. Shika. Taarifa ambazo zimetufikia ama taarifa ambazo zipo ni kwamba ametangulia mbele za haki, maanake ni kwamba amefariki dunia. Taarifa ambazo zimeweza kuweza kuthibitishwa na daktari kutokea pande za Mwanza. Nitakufahamisha hapa, karibu sana. Unijoin kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Big up sana kama tayari tunakwenda sawa na endelea kuweza kufikiwa na information zote kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Taarifa ambayo imenifikia si taarifa nzuri, ni taarifa mbaya kuhusiana na Dr. Shika, miongoni mwa watu ambao walijizolea umaarufu sana mwishoni mwa mwaka 2017, ama niseme kuanzia mwishoni mwa mwaka 2017, ambapo Dr. Shika aliweza kuweza kujizolea umaarufu mara baada ya kuweza kutokea kwenye mnada ambao ulikuwa unaendeshwa wa kuuza nyumba, na yeye akatokea pale na kudai kwamba alikuwa tayari kuweza kununua nyumba, na akasema kwamba atatoa milioni 900, na ndio hapo ukaanza sasa ule msemo wa 900 itapendeza. Umetumika sana kwenye matangazo mengi sana, promotion nyingi sana ambazo makampuni yalikuwa yakizitumia, lakini pia hata yeye kuna baadhi ya makampuni walikuwa wakimtumia, ikiwemo makampuni ya michezo ya kubashiri. Kwa hiyo taarifa zilizotolewa ni kwamba Dr. Shika amefariki dunia akiwa nyumbani kwake jijini Mwanza, na taarifa za kifo chake zimeweza kuweza kuthibitishwa na daktari kutokea pande za Mwanza, na imeelezwa kwamba chanzo cha kifo chake ni matatizo ama alikuwa na tatizo la figo, ndicho ambacho kimepelekea yeye kuweza kufariki dunia ama kuweza kututoka. Hizo ni taarifa ambazo zimenifikia kwa hivi sasa kuhusiana na Dr. Shika, lakini pia endelea kuweza kufuatilia ili kuweza kufahamu na mambo mengine ama kama kutakuwa na taarifa nyingine za Eid, lakini hizi ni taarifa za awali kabisa ambazo zimeweza kuweza kutufikia. Tumeona ni vyema pia kuweza kukufahamisha. Karibu sana, nikukaribishe kuweza kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, na baada ya hapo taarifa zote ama updates zote zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakwepo. Njia yetu ni moja, ipo siku na sisi pia tutafuatia.